Amani, amani ya moyo. Nami nawekeza amani ndani yako, nami nawekeza amani ndani yako, na hofu iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na vaa ujasiri sasa, imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Unajua kuna mtu mwingine analala saa ngapi? Yaani akiingia kwenye kitanda pale atalala saa 8 au saa 9 ndio usingizi unakuja. Tafuta usingizi kila ukitaka kulala hivi unakumbuka madeni. Shtuka. Kila ukilala hivi unakumbuka mgonjwa, unashtuka. Kila ukilala unaweza kukumbuka vile vita vya ukoo, zile vurugu za ukoo. Leo nimefuta hiyo kitu kwako. Leo nafuta hiyo kitu kwako. Endapo wazazi wako walali kwa raha, natangaza waweze kupata usingizi mtamu. Waweze kupata usingizi mtamu. Na naamuru hii nguvu ifuatilie hadi ndugu zako wanaoteseka na kukosa usingizi. Na hii nguvu ninaiamuru ifike hadi kwa ndugu zako wanaoteseka na hali ya kukosa usingizi, popote pale walipo, wakajawe amani kwanza ndani yao. Endapo amani imefutika, haipo katika familia, natangaza amani ikaonekane kwenye familia yako na kwenye ukoo wako, na usingizi ukaonekane ukawe mtamu katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwenu. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu.